Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel ya SamMisago, utakuwa umekutana na yale majibizano ya Harmonize pamoja na mpenzi wake, ambapo Harmonize alianzisha alafu mpenzi wake wa zamani Jacqueline WOlper akaendeleza. Kama haujakutana nayo, tafadhali pita kupitia YouTube channel yetu @SamMisago ili uweze kupata update zaidi. Sasa one of the thing ambayo inaendelea bado kwenye mitandao ya kijamii ni vidongo hivyo kati ya Jacqueline WOlper, mpenzi wa zamani wa Harmonize, pamoja na Harmonize, ambapo vidongo hivyo vimekuja baada ya Sarah, mpenzi wa sasa wa Harmonize, kuonekana kwenye video ya Harmonize, ambapo Harmonize amekuwa akikompare video ya Niambie ambayo mule ndani Jacqueline WOlper alionekana kama video vixen na hii video, na kudai kwamba Sarah ameua zaidi. So nilikusanua kuhusiana na hiyo story jana, nikakusanua pia kuhusiana na Jacqueline WOlper kujibu, lakini this time Harmonize ameendelea kumpiga vidongo Jacqueline WOlper, na hii inakuja baada ya Harmonize kuendelea kupost kupitia page yake ya Instagram short video clips kutoka kwenye video yake hiyo ya Niteke ambayo video vixen ni Sarah, na kusindikiza na caption, "Sorry, I'm just living the best life, komesha mama", alafu akaandika hashtag Sarastote watakaa vikao, ambapo bado imeendelea kuonekana kwamba ni vidongo kwenda kwa Jacqueline WOlper. Sasa kama hiyo haitoshi, Esma Platnumz alidrop kwenye comment hiyo hapo na kuandika, sio umchezeshe video alafu muache kama wifi yangu yule, tutaandamana humu ndani. So ni kama kidongo kwa Harmonize pia kwamba asije akamchezesha video Sarah alafu akamwacha kama ambavyo alimwacha Jacqueline WOlper. Kama hiyo haitoshi, Harmonize aliposti video nyingine na kusindikiza na caption, "Baby, ulichokifanya kwenye hii video ni fundisho kwa mafundi wote, nawaza mwezi ujao tutoe movie ili mradi tu", alafu akamtagi Lamata, Lamata upo. Bado ni vidongo ambavyo vinaonekana Harmonize anaendelea kumtupia mpenzi wake wa zamani. Kama hiyo haitoshi, Harmonize akaamua kuonyesha wazi kwamba anayemuongelea hapa ni Jacqueline WOlper, na hii ni baada ya kuposti picha ikiwa inamuonyesha Jacqueline WOlper akiwa amelala hivi karibu na swimming, na hii ni screenshot ambayo inatoka kwenye ile video ya Niambie, ambapo humo ndani Harmonize alimchukua Jacqueline WOlper na kumfanya video vixen na kuweka picha chini nyingine ambayo amepick mix picha nyingine ikiwa inamuonyesha Sarah, ambayo hii ni screenshot pia kutoka kwenye video mpya ambayo inafahamika kama Niteke na kusindikiza na caption, "Wacha niulize wanazengo bwana we, hizi zote ni video zangu, moja ni ya zamani, nyingine ndo mpya, alafu zote video vixen wamevaa swimming costume nyeupe. Sema ukweli kutoka moyoni bila ubaguzi wa rangi, video ipi inakuvutia?" Alafu akaandika comments zisiwe ndefu sana. Bado Harmonize ameendelea kumwandama Jacqueline WOlper na kudai kwamba Sarah ametisha sana kwenye hii video. What do you have to say? Ukiitazama ile video ya Niambie ambapo Jacqueline WOlper alikuwa mkali sana kwenye video kama video vixen, na hii ambayo Sarah amekuwa mkali sana kwenye video vixen, nani mkali zaidi? Drop your comment, mimi napita nazo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Twitter.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.